Leo ni siku nzuri sana ndugu mtazamaji, kupitia hapa Sifa Online TV tutaenda kujadili kitu kimoja cha muhimu sana kinaitwa thamani ya ndani. Thamani ya ndani, thamani ya ndani. Pata eh? Tanisamehe kidogo, huu mwandiko ni shughuli. Sasa thamani ya ndani, watu wengi tumekuwa tukipambana sana kwa muda mrefu sana tukitafuta vitu vya kushikika, tukasahau hichi kipengele cha thamani ya ndani. Sasa tunapozungumzia thamani ya ndani ni nini? Ni jumla ya vitu vyote ambavyo haviwezi kushika kwa mkono. Tunazungumzia utu, uadilifu, upendo, vipaji ambavyo mwanadamu anakuwa amepewa. Sasa unakuta mtu yuko bize zaidi kuweza kutafuta vitu vya kushikika na anasahau kujijenga kipawa chake. Ndio maana unakuta watu wengi tunatumia nguvu nyingi sana kuweza kupata nini? Kupata vitu vya kushikika. Unamwambia mtu umekalia nini? Umekalia dhahabu, una kipawa cha kuimba, una kipawa cha kucheza. Kupitia hicho kipawa chako ambacho Mungu amekupa, unaweza kufanya monetization, ukakimonetize, ukakipeleka. Sasa kuna namna nzuri ambayo nitagusia tu, namna hatua za kugundua kipaji chako. Kipaji chako. Kuna hatua za kugundua kipaji chako. Ya kwanza kabisa, cha kwanza kabisa, kwanza unatakiwa ukigundue, discover your talent. Ukishakigundua kipaji chako, unatakiwa ujue namna ya kufanya kukipeleka ulimwenguni. Unatakiwa ukionyeshe, kionyeshe kipaji ambacho upo. Leo tunazungumzia komponenti moja tu ya thamani ya ndani ambayo ni kipaji. Unakionyesha hicho kipaji, sawa? Ukishakionyesha, unakionyeshaje? Una kupitia mitandao ya kijamii, una rekodi content zako. Ukiwa unacheza mpira unaonyesha pale kwamba mimi nacheza mpira. Ukiwa unapiga kinanda unaonyesha ulimwenguni kwamba mimi najua kupiga kinanda. Lakini unaweza kuwa unasema bana, mimi najua kupika sana. Una rekodi content zako za kupika pale, sawa? Kwa hiyo kipaji kina hatua. Cha kwanza unakigundua, cha pili unakionyesha. Ushakionyesha, hatua ya kinayofuata, hatua ya tatu, watu wanaanza kukuona. Wakishakuona watu wanakualika. Ndio maana leo kuna jamaa mmoja alikuwa anaonyesha tu namna ya kupika vichwa vya ng'ombe, vya mbuzi. Leo hii anaitwa kwenye mabaa mbalimbali, anaitwa kwenye mahoteli kupika tu kichwa. Kwa hiyo aligundua na kipaji cha kwanza. Cha pili akakionyesha kupitia mitandao ya kijamii. Cha tatu kimefika sasa kwa watu ulimwenguni, watu wanamualika. Watu wakishakualika pale, ndo hatua sasa tunaelekea kwenye kulipwa. Umealikwa, umeenda umepika pale. Unaweza ukawachaji tu hela ndogo, lakini ile impressions watu wakaanza kukipokea, wakaanza kula kile ambacho kile kipaji chako au kile kitu ambacho unakifanya, wanaanza sasa kusema wow, tunataka huyu jamaa tumuite kwenye sherehe yetu moja. Sasa pale ndo hatua ambayo watu wanaweka pesa mezani, wanaweka mpunga mezani. Sasa hapo ndo hatua ambayo unaanza kuiona fedha kupitia kipaji. Kwa hiyo cha kwanza lazima ugundue kipaji chako. Ukishakigundua unakionyesha kupitia mitandao ya kijamii. Ukitoka hapo unaanza kuanza kuvutia wadau wengine. Hii ni social education, lakini hii ni elimu ya kijamii, lakini tunamgusa mtu mmoja mmoja. Jamii imara inajengwa na watu wanaozijua thamani zao za ndani na wanaojua namna ya kuzitumia ili kuweza kufikia kesho iliyo bora, ili kuweza kuijenga jamii. Jamii imara inajengwa na watu mmoja mmoja anayejitambua. Ukijitambua ndo msingi mzuri wa kuweza kukufikisha mbali. Jitambue, tumia thamani zako, fika mbali zaidi uweze kuijenga jamii yako na taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla. Mimi ni Elia, tukutane wakati mwingine tena tuweze kufunguana uwezo, nguvu zetu za ndani, tuweze kufika mbali zaidi.
Je, ulijua?